Jambo la pili, tafuta kibali. Tafuta kibali zaidi kwa maombi. Maombi, maombi, maombi. Maombi yanaleta kibali kwa mwamini aliyekosa kibali. Mwamini yoyote ambaye anahisi kukataliwa, anahisi mikosi, balaa, nuksi, asimame imara kwa maombi, Mungu atampa kibali.
Amen.
Nasema Mungu atampa kibali.
Amen.
Tuanze na Ezra sura ya 8. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 tutasoma mpaka mstari wa 23. Ezra sura ya 8 mpaka mstari wa 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka. Hiyo ndio kibali kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana aliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafanya nini? Tukafunga, tukamsihi Mungu wetu, maanake tukamwomba Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akafanya nini? Akatutakabali.
Amen.
Sasa ukiondoa neno kututakabali, weka kabali, inakuja neno kibali. Umeelewa? Kukubaliwa, kutakabaliwa ni kibali. Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna mambo hayaendi, funga. Mambo hayaendi, omba. Na wapendwa, maombi isiwe dharura. Maombi iwe ni makusudio kabisa ya kwamba hali hii niliyoiona mwezi Julai, hali niliyoiona mwezi Juni sio nzuri kwenye maisha yangu. Acha nichukue wiki hii, nitakuwa hapa nyumbani. Au acha nichukue siku hii, nitakuwa hapa nyumbani nikiomba kutwa nzima mbele za Bwana. Maandiko yanasema na Bwana akatutakabali, akatukubalia, akatupa kibali sawa na haja zetu.
Amen.
Siku moja niliona mahali fulani biashara ya watu inashuka. Kila akiniambia mchungaji hivi nawaombea, hivi nawaombea. Baadaye nikamwambia, wapendwa, pamoja na maombi nawaombea mimi, nyinyi wenyewe vipi? Na nikawagundua hawaombi. Yaani akiamka tu asubuhi, yeye na mkewe, Baba, katika jina la Yesu asante, bariki biashara zetu. Hawa wameondoka, wanakimbilia kwenye biashara. Biashara inaporomoka. Walipoanza kuchukua hatua, kujua kwamba maombi ni muhimu kuliko muda wa kuwahi kwenye biashara zao, wakaanza kuwa na mabadiliko. Wakati mwingine kuwahi kwenye biashara ni kitu kizuri, lakini kuwa na muda mrefu wa maombi kwa ajili ya biashara ni kitu kizuri zaidi.
Amen.
Unaweza kufungua saa 12 asubuhi ukakaa mpaka saa 7 hujauza, na nyumbani umeakimbia maombi ya nusu saa. Unaweza kuwa unafungua saa 1 ili kwamba ufidie muda wako wa maombi ambao ulishindwa kuomba usiku kwa sababu ya uchovu, ukashangaa ile unafungua tu wateja wamesimama nje wanakusubiri. Wapendwa, tafuteni kibali kwa maombi.
Amen.
Nasema tafuteni kibali kwa maombi.
Amen.
Nehemia sura ya kwanza. Unasogea mbele kidogo. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 11. Nehemia 1:11. E Bwana, nakusihi, tega sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanayefurahia kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu. Nehemia anaomba specific prayer. Maombi ya kumlenga mtu moja kwa moja sio dhambi.
Amen.
Unakwenda kuonana na bosi fulani, mkurugenzi fulani, maombi yako yamwelekee yeye straight forward. Anasema unipe kibali, Unifanikishe, unipe rehema machoni pa mtu huyu, anirehemu, anikubalie. Wewe tu nimeambiwa hapa kuna kazi, una hata maombi, unajipeleka mwenyewe. Wanayekwenda wenyewe wako wengi, wanayekwenda kwa maombi ni wachache, wanayejipeleka wenyewe ni karibu wote, wanayekwenda kwa maongozi ya Mungu ni wachache. Nehemia tunaambiwa maombi haya aliomba kwa miezi 4. Anataka kibali kwa mfalme amkubalie kwenda kujenga Yerusalemu. Na unajua kilichotokea? Ukija kwenye sura ya pili mstari kuanzia wa kwanza na kuendelea, yeye Nehemia kabla hajasema, mfalme mwenyewe akaanza kusema, mbona naona hali yako kama haieleweki? Una shida gani? Una huzuni gani? Nehemia akaona, oh, maombi yamejibiwa. Akasema, kwa nini siwe na huzuni wakati mahali ulipozikwa baba zangu kumeharibiwa? Akamwambia, sasa una haja gani? Kama makaburi tu yameharibiwa, si walishakufa wale? Shida yako ni nini? Akasema, niruhusiwe nikajenge mahali walipozikwa baba zangu. Mfalme akamwambia, utachukua siku ngapi? Akamwambia nimekuruhusu na yote unayotaka chukua. Akapata kibali. Wakati mwingine tunakwenda kutafuta vitu, kuomba vitu au kufuatilia vitu na uzoefu wetu tu, kwa sababu una vyeti vya hoteli, kwa sababu una vyeti vya elimu, kwa sababu una vyeti kwamba na degree ya education, ni mwanasheria, si na nini, acha niende shirika fulani. Utabima. Ni afadhali uchukue mwezi mzima kumtafuta Mungu kwenye maombi mpaka unapoona sasa nimepata amani, na utashangaa Mungu anakuongoza mahali ambapo ukienda ndo hapo hapo. Tafuta kibali kwa maombi. Jambo la tatu, tafuta kibali kwa sadaka, zawadi na matoleo. Tafuta kibali kwa sadaka, zawadi na matoleo.